Sisi ni Agape Gospel Band na jamani, mahali hapa pamefanyika baraka sana kwetu sisi Agape Gospel Band.
Amen.
Tunapozungumzia mahali hapa, ninazungumzia baba mtumishi wa Mungu Apostle Sunbella Kyando pamoja na baba John Sembatwa pamoja na watumishi wengi kaka Mote na viongozi wengine wa kanisa.
Amen. Mm.
Nyimbo hizi ambazo tumeimba mahali hapa leo zote ni nyimbo za Agape Gospel Band, na tumefanikiwa kurekodi mwaka jana, mwaka 2022, na tumerekodi mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa wale ambao wamewahi kupitia katika maandalizi ya live recording wanaelewa changamoto ni nyingi, gharama ni kubwa mno, lakini kanisa hili limetubeba kwa 90% ya project.
Mm. Amen.
Kwa kweli hatujui tuseme nini zaidi ya kushukuru. Ni jambo kubwa sana. Hatujashukuru tu kwa ajili ya hiyo project, tunashukuru hata kwa vile kanisa hili linazidi kutubeba kwenye maombi na kwenye mambo mengi sana. Kwa nini nazungumzia mahali hapa ni pazuri? Unajua, ukiitembelea nyumba kwa mara ya kwanza na pakawa pana sherehe au ni sikukuu fulani, kuna nyama, kuna vyakula vizuri, unaweza ukadhani siku zote ndio hivyo, alafu kaja kesho kala makande.
Mm. Mm. Mm.
Lakini jamani, Reality of Christ kila siku ni nyama jamani.
Amen.
Yaani picha ambayo tuliipata kwenye project, kila tukija hapa Jumapili unakuta hali ni ile ile. Kwa kweli mahali hapa ni pazuri jamani.
Amen.
Na sisi kama Agape Gospel Band tumeona ni vema tuje na sadaka yetu ya kushukuru.
Amen.
Maana hatuna kile cha kutoa kwa kazi ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu mahali hapa, lakini tulicho nacho ndicho tutatoa.
Amen.
Na tunashukuru Baba, viongozi wote wa kanisa.
Amen.
Tulikuwa tunahitaji sana kuongoza kundi kama hawa watumishi wa Mungu, sio kazi ndogo.
Mm.
Inahitajika hekima na maombi sana. Hivyo tulikuwa tunatamani kufaidi baraka na maombi ya Baba kwa dakika chache, najua yatatuvusha pakubwa sana. Lakini vile vile mnaweza mkatuombea.
Amen.
Mwezi wa 7 hapa tunaandaa ibada nyingine Arusha,
Amen. Amen.
na itakuwa pia live recording. Hatukufikia bado target yetu mwaka jana, tunatamani tumalizie. Tuna nyimbo nyingi sana na ambazo tumeintroduce hapa, pia kuna baadhi mpya. Kwa hiyo tunaenda Arusha, tunahitaji maombi yenu, support yenu kwenye kila eneo. Mungu akikugusa kufanya kwa ajili ya hiyo kazi, Mungu atakubariki sana. Sasa hivi tunachohitaji tu Baba, tuko chini, tunahitaji maombi.
Amen.
Sisi watoto wako, tusaidie kutuombea ili Mungu aweze kutuwezesha.
Amen.
Safari hii ni kubwa sana, pasipo maombi yenu hatuwezi.
Amen.
Ndio.
Amen. Basi tumshangilie Bwana, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Amen. Ni wachache ambao wakitendewa jambo wanarudi kushukuru, lakini wamekuwa na moyo wa shukrani, na kupitia hiyo Mungu azidi kuwainua zaidi kwenye huduma yenu. Amen.
Nyosha mikono yetu tuwatamkie neno la heri watumishi wa Mungu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kusema wakusanye wacha Mungu wako waliofanya agano lako kwa sadaka. Leo wamekuja kuachilia shukrani yao ya kiagano mbele ya uso wako. Ni shukrani yao iliyobeba nia yao ya kwamba wao ni vyombo na vikatumike kwa ajili ya kujenga ufalme. Wao ni vyombo na vikatumike kusafirisha neno kwa njia ya ibada katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu unawatofautisha. Wao hawataitwa wasanii wa nyimbo za Injili, wataitwa watumishi waliobeba sanduku la agano kwa ajili ya kuponya mioyo ya watu waliokata tamaa, kwa ajili ya kuinua sifa zivume mbele ya kiti chako cha rehema na enzi, kwa ajili ya kutengeneza mioyo ya ibada ili Mungu jifunue wanapokuwa na hudumu, wanapoendea msimu wao mpya baada ya leo, ukawainulia watu watakao waombea kwa ajili ya utumishi wao, ukawainulia watu watakao jenga ufalme wako kupitia sadaka zao katika utumishi huu ambao umewaita wa kukuimbia, Katika jina la Yesu Kristo. Katika msimu huu, popote nyimbo zao zitakaposikika, zikarehemu mioyo ya watu na zikaponye. Lakini Bwana, ukawatofautishe katika kazi hii, ukawape kibali kikuu katika kazi hii, ukawape baraka, maana baraka ni vazi. Wavike vazi la baraka e Bwana, wavike vazi la baraka e Bwana. Lakini Mungu ukawape neema yako. Palipo na neema yako pana utoshelevu. Katika msimu huu futa machozi yao, yale matarajio na mategemeo waliokuwa nayo wakayaone yakizilika na kutokea kwao, wakashike vitu vilivyo tangible, ukawasaidie wakawe wana vyombo vyao, ukawape vyombo vyao kwa ajili ya kukuinulia sifa na ibada, ukawape vyombo vya usafiri kwa ajili ya ibendi katika jina la Yesu Kristo. Ukawainue na kuwategemeza katika familia zao. Nami tunawabariki katika sadaka yao hii ya kiagano ya shukrani. Bwana Mungu awabarikie na kuwalinda. Bwana waangazie nuru za uso wake na wafadhili. Bwana wainulie uso wake na awape amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.